Mtazamaji, karibu sana wa SAT Media na kukaribisha katika majadiliano. Naitwa Belinda Sentandi na ni tumeshasomewa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 25 26 imekwisha somwa bungeni jijini Dodoma, ni ya trilioni 56.49. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ametusomea kule bungeni, kila mtu amesikia, lakini viko vitu vya kuichachambua na wabunge nao pia wataichambua na kuipitisha, maana yameomba ridhaa ipitishwe. Na kikubwa, vipo vitu vilivyozungumzwa ambavyo kidogo mimi nilivigusagusa, at least nimevipatapata. Bandari yetu imefanya vizuri toka uwekezaji ufanyike, na SGR pia wasafiri wa zaidi ya milioni 2 wameshasafiri toka ianze kufanya kazi Dar es Salaam to Dodoma, na pia hata ujenzi wake utakuwa unaendelea kwenye maeneo tofauti tofauti. Yote hii nchi iwe na miundombinu thabiti. Nisimalize uondo, niko na Apronius Mbilinyi, yeye ni mchumi, niko naye humo ndani, na kwa dodoso tu mimi kutafuta tafuta huko ameshiriki shiriki. Karibu sana. Nikukaribishe sana.
Asante sana, asante sana Belinda.
Asante. Bajeti kuu ya trilioni 56.49, kuna ongezeko kubwa sana. Hebu tupe utofauti wa bajeti tunaoimaliza na inayokuja. Hii itatuvusha tufike uchumi wa kati uliokamilika.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Kifupi bajeti hii tuliyokuwa nayo kwa mwaka 24, 22, 23, afu 23, 24 ni bajeti ambayo ilikuwa ni kama trilioni kama 49 kitu kama hicho, na sasa hivi imeongezeka tena karibu kwa asilimia kama 10 na kidogo. Changamoto mara zote imekuwa ni ile kufikia yale, kwa sababu bajeti unajua hii ni mipango, sio kwamba una pesa tayari.
Okay.
Kwa hiyo kwenye bajeti ni kwamba hii ni mipango ya mapato na matumizi ya serikali.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia bajeti iliyopita ni bajeti nzuri, lakini changamoto ni kufikia yale malengo, na ndio maana ukiangalia bajeti iliyopita ilikuwa ni bajeti nzuri, lakini changamoto ni kufikia yale, kukusanya zile pesa.
Malengo.
Kumbuka serikali inatumia kile unachokipata. Kwa hiyo ukipata nyingi utatumia nyingi, ukipata kidogo kidogo utatumia kidogo. Kwa hiyo kitu ndio kimekuwa ndio kitu kama hicho. Na hivi bajeti iliyopita unaiona imekuja imetekelezwa, lakini unakuta bado kuna maeneo tumeshindwa kufikia yale malengo ya kiutekelezaji, hata miundombinu ambayo ni kipaumbele kikubwa, kwa sababu ya kuto kupata pesa zile ambazo zilikuwa zimepangwa. Ukiangalia mapato ya ndani ni kweli yameongezeka. TRA sasa hivi wanakusanya hata trilioni karibu 2 kwa mwezi, imepanda kidogo, lakini bado matumizi yameongezeka, mahitaji yanaongezeka. Kama unavyojua serikali inaongezeka, nchi inaongezeka, idadi ya watu inaongezeka, mahitaji yanaongezeka. Kwa hiyo unakuta hapo ndio umekuwa na changamoto hiyo bado. Matumizi ni makubwa, serikali inaongezeka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni mipango, wengine wanakuwa wanasema mipango sio matumizi wakati mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo tuna changamoto hiyo kwamba hiyo mipango iweze kufikiwa, tukusanye hizo pesa kama tulivyopangia kukusanya. Hapo ndio changamoto kubwa.
Aha. Nimeona katika hii bajeti ikipanguliwa panguliwa kwamba TRA trilioni 34 zitatoka TRA.
TRA kwa mama.
Unafikiri ni kwa jinsi gani wanaweza wakazipata hizi ndani ya mwaka mmoja TRA? Kuna vitu gani wanaweza wakafanya kiuchumi?
Asante. Kwanza TRA kama unavyojua vyanzo vikubwa vya mapato ni kwamba serikali inakusanya mapato kutoka kwa sisi raia, kwa maana ya kwamba kama ni wafanyakazi wanalipa ile mishahara, wanakata kodi pale kama ni asilimia 15, 20, 30, wengine wanalipa asilimia 30, wengine 20 kadiri ya kiwango chako cha mapato.
Okay.
Lakini kutoka kwenye biashara, kwa maana ya kwamba kuna viwanda, tuna wafanya biashara wakati, tuna wafanya biashara wadogo wadogo, tuna mauzo nje ya nchi, tuna vile vile bidhaa zinazotoka nje bandarini pale. Bandari kama unavyojua tunapata mapato pale karibu asilimia 50 ya mapato ya serikali yanatoka pale bandarini, kwa maana bidhaa zinazoenda nje na zinazoingia, tuna zile ushuru pale.
Oh.
Kwa hiyo kuna ushuru ule wa bidhaa zinazoagizwa nje, import duty, lakini tuna ushuru ule wa excise duty, tuna ushuru vile vile wa bidhaa mbalimbali. Kwa mfano tuna aina mbalimbali ya ushuru bandarini, ziko za aina nyingi sana pale. VAT, kodi ya zuio ile ipo pale. Kwa hiyo tuna vyanzo vingi na wafanyabiashara wadogo wadogo hivyo. Lakini kuna vyanzo vingine viko kwenye serikali kuu, kwa maana ya kwamba hiyo anayekusanya TRA, lakini kuna maduhuli, mapato mbalimbali yanakusanywa kutoka kwenye wizara.
Wizara kwenye kutokana na shughuli wanazofanya, kwa mfano misitu, wewe ukikata misitu au pengine bidhaa mbalimbali kwenye misitu unalipia. Ukienda kwenye mbuga za wanyama, kwenye utalii kule umeenda, kuna pesa tunakusanya.
Unalipia.
Kwa hiyo kuna pesa inakusanywa na serikali kuu, kuna pesa inakusanywa na wizara, kuna pesa inakusanywa na idara mbalimbali za serikali, EWURA, sijui nani, sijui taasisi mbalimbali, lakini kuna local government, hizi serikali za mitaa, ukienda kwenye halmashauri kwenye na wenyewe wanakusanya kule.
Na taasisi.
Kwa hiyo kote kwa wanakusanya, zinakusanywa kwenye mfuko mkuu ndio zinatumika. Kwa hivyo ndio vyanzo ambavyo tunaweza kuvipata pale.
Okay.
Kwa hiyo TRA watakusanya, lakini TRA wao ukiangalia ni kwamba tunasema 67% ya makusanyo yote ya nchi yatatoka ndani. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa haya. Tulitoka kwenye 40 na kitu huku miaka ya nyuma, lakini tumefika sasa hivi 67%.
Ya. Sina kitu.
Kwa hiyo karibu zaidi ya nusu ya bajeti yetu inatoka hapa ndani.
Karibu nusu ya zaidi. Okay.
Lakini vile vile kuna TRA ambao nao wanakusanya, ambayo ni mapato ya kodi, lakini kuna mapato ambayo sio ya kodi. Kwa hiyo ya kodi ndio kama yale ya TRA, lakini yasiyo ya kodi kama hiyo ya wizara kama nilivyosema, lakini vile vile kuna mapato mengine ya halmashauri na vyanzo vingine vingine hivyo ambao tunasema ni maduhuli yapo pale. Kwa hiyo TRA ni chanzo kikubwa cha kodi kwa sababu serikali kuu, lakini kuna serikali za mitaa vile vile watakusanya, lakini kuna biashara hizi ndogo ndogo ambazo ziko mitaani ambazo nazo wanalipa kodi vile vile. Kwa hiyo hii inawezekana. Actually ukiangalia kodi kuna vipimo vya kimataifa vya kuangalia kwamba je, tumefika wapi kwenye ulipaji wa kodi, tuko pazuri au sivyo. Utashangaa kwamba kodi yetu sisi, yani kuna kipimo anasema tax to GDP ratio, ina maana yani kodi kama asilimia ya pato la taifa bado tuko chini mno.
Na wale
Sasa hivi hatujafika, tuko kwenye 13%. Yani 13% ya pato la taifa ndio kodi. Kwa vipimo vya kimataifa ilitakiwa tufike angalau 20%. Kwa hiyo ndio unaweza ukaona hapa bado tuna safari ndefu. Na bado ndio maana moja ya kipaumbele cha bajeti yetu ni kwamba tunatakiwa tuboreshe mifumo ya ukusanyaji wa kodi ili kila mtu achangie kidogo kidogo kwenye huo mfuko wa nini wa serikali. Kwa hiyo utaona hapa kuna vibiashara vidogo vidogo huku mtaani, kuna watu hawalipi kodi.
Hawalipi kodi.
Unaona eh? Kwa hiyo maana
Na sisi tunaona kwamba sisi wadogo.
hakuna mdogo kwenye kodi, yani hata shilingi moja ni kubwa hiyo, itasaidia mtoto wetu shuleni kule, kumlipa mwalimu, kulipia gharama mbalimbali, vitabu nini, si madaktari hivyo, hizo barabara ambazo zimeharibika haribika sana, watu wanalalamika, ukisikiliza huko mitaani barabara zimeharibika mno, afya, elimu, kitu kama hicho.
Hey. Madaktari.
Na juzi juzi umeona tena wafadhili wamejitoa kwenye kufadhili miradi kama mbalimbali ya ukimwi, vifaa tiba, madawa, vitu kama kwa lazima tuvigharamie wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hapo.
Aha.
Kwa hiyo hii inawezekana kabisa.
Kwa hiyo kumbe hapa bwana, hata mama wa vitumbua yule anatakiwa achangie.
Kabisa, anatakiwa achangie. Anatakiwa achangie angalau kidogo fulani.
Kuna rafiki zangu wanakuambia usiolewe na mchumi ndugu yangu. Niko na Mr. Mbilinyi hapa hadi mama wa vitumbua.
Anatakiwa kuchangia ndogo tu, ndogo tu.
Na lakini kodi yake inaweza ikawa labda ndogo. Ni kama vile sokoni unapolipia, naona wanalipia 500 ushuru.
Ushuru ule 500 ushuru ule. Unaweza ukaiona ndogo hiyo, hebu zidisha kwa mwezi mzima, 500 kwa 30 mara 30 unapata hapa.
Ikiwa wafanyabiashara wako 100,000 tuchukulie.
Hey, 100,000. Na ndio wako wengi hao kwenye masoko.
Okay.
Kwa hiyo unakuta pale kama tukiikusanya hiyo pesa vizuri kwa uaminifu na ikaenda kwenye mfuko wa serikali, hiyo pesa ni nyingi.
Na tutavuka lengo.
Tunavuka. Hapa tulipo bado sana.
Aha, ndio maana mimi nikasema TRA ni trilioni 34, afu zingine kama nani trilioni 17 hivi ndo zinatoka kwenye vyanzo vingine, afu trilioni 1 ndo misaada ya nje.
Misaada ya nje.
Kupungua kwa sisi kutegemea nje kwenye bajeti kutatuwezesha vipi kufikia uchumi wa kati uliokamilika wa juu?
Kimsingi ukiangalia ni kwamba nchi zetu tuna rasilimali nyingi. Hatujaweza sana kuzitumia hizi rasilimali vizuri. Kama tulivyozungumza, nakumbuka safari iliyopita tukazungumzia tu hata swala la ardhi, kwamba watu tuna ardhi ya kutosha.
Yeah.
Katika jumuiya ya Afrika Mashariki, labda ukiondoa Kongo ambayo ndio nchi kubwa ambayo imeingia juzi juzi, nchi inayofuata kuwa na rasilimali kubwa ya ardhi ni Tanzania. Sasa swali ni kwamba tumeitumiaje hiyo ardhi kupata pesa, kupata kodi inavyotakiwa ili kuweza kufadhili maendeleo ya taifa, kwa maana ya kwamba hii mipango ambayo tunaizungumza hapa. Kwa hiyo utaona ni changamoto. Tuna watu wana majumba, tuna biashara zinafanyika, tuna ardhi ipo tu haituitumii, lakini kumbe hiyo ardhi tungeitumia vizuri, tungeweza kuzalisha, tungeweza kupata kodi, kupata mapato makubwa tu kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo tunaweza, tuna madini. Tanzania ni nchi yenye rasilimali nyingi za madini, tuna gesi, tuna mafuta. Kwa hiyo huko tukikusanya vizuri huko kwa uaminifu, Kwa kweli tunavuka. Tulipo bado sana, yani nchi yetu tunaweza kufika.
Yes. Mheshimiwa Rais wakati Dodoma nikimnukuu kwamba Tanzania hii inabidi ipimwe upya.
Yes.
Je, kwenye kupimwa upya pale ni kila mtu mwenye kipande cha ardhi atalipa kodi sasa ama mchumi?
Yeah. Anatakiwa achangie, anatakiwa achangie. Tena uzuri wake ni kwamba watu wasiangalie upande mmoja tu kwamba nitachangia, lakini kumbe hiyo ardhi ikishapimwa inakuwa na thamani.
Aha.
Ardhi hiyo unaweza ukaitumia ukakopa.
Okay.
Kuna mtu anahitaji mtaji wa 500,000 tu ili atoke, au 200,000 tu ili aanzishe biashara, aanzishe. Sasa hivi tuna umeme ambao umefika karibu kule vijijini angalau kwa kiwango vikubwa.
REA imesambaza kwa asilimia kubwa.
Katika vijiji 12,000 ambavyo tuko tunavyo Tanzania sasa hivi tumeshafika karibu 10,000 na kitu. Kwa hiyo umeme ukishafika pale kijijini, mtu anaweza kaanzisha useremala, ufugaji, sijui nini hivyo, akaanzisha kimradi fulani, anahitaji 100,000, 200,000 tu. Kumbe ile ardhi yake angeweza kwenda kwenye taasisi ya fedha. Sasa hivi hizi kopesha kopesha hizi taasisi za kopesha ziko, nipe 200,000 anakupa na ardhi ambayo ina hati.
Zipo.
Ukishakuwa na ardhi yenye hati, hiyo ardhi ni rasilimali ambayo unaweza ukapata mtaji unaolalamikia, unaweza ukasomesha mtoto, ukatafuta ujuzi, si hivyo. Kwa hiyo watu,
Na hata serikali ikisema inataka kufanya jambo lake, ikikuhamisha ukiwa umepima unalipwa vizuri kulikoni ukikutwa tu haisomi kwamba pale yuko nani.
yes, unalipwa. Ardhi haina nani. Ardhi ikiwa na nani inakuwa na thamani kwa sababu inatambulika kabisa.
Aha. Aha, kwa maana hiyo hata hapa hapa mjini Dar unajua kuna watu hawalipi ile jengo, hawalipi.
Awali.
Aha, kuna ishu pia ya nyumba zisizokuwa na umeme, maana sasa hivi jengo linalipiwa kwa yule, yani mita, kwa kupitia mita ya luku.
Umeme. Ya luku ndo unalipia kodi.
Ehe. Sasa kuna watu hawana umeme wanatumia sola. Au nao hebu mchumi tuendelee kutubana.
Ilitakiwa hapo napo tutafute. Unajua swala kubwa ni kwamba serikali inahangaika kuhakikisha kila mtu anachangia kwenye uchumi. Changamoto kubwa ni kwamba nchi yetu tuna ile, yani swala la sekta isiyo rasmi ni ipo kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu angalia ardhi, sehemu kubwa ya ardhi haijapimwa, ina maana kwamba haiko rasmi, na isipokuwa rasmi ina maana kwamba haichangii kwenye uchumi inavyotakiwa.
Okay.
Ingeweza kulipa kodi, ingeweza kupata mkopo na kuzalisha zaidi, haichangii. Nenda kwenye sekta zingine, uvuvi, nenda kwenye elimu, nenda. Kwa hiyo unakuta sekta nyingi ni kubwa tu zingeweza kuchangia, lakini haziko rasmi. Kwa hiyo ndio maana changamoto kubwa, na bajeti wameitaja hapa, waziri alizungumza vizuri kwamba moja ya kipaumbele ni kurasimisha nini kila kitu, maeneo yote ya uchumi ili yachangie kwenye uchumi kwa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, lakini vile vile hata kwa taifa zima.
Kila kitu.
Kwa hiyo hapo ndio changamoto.
Zamani nakumbuka sisi tulikuwa tunaacha wadogo wadogo, nikiwa kwa bibi yangu kulikuwa kuna kodi ya kichwa hivi, tunashangaa bibi na babu hawapo.
Kodi ya kichwa ile kodi tuliondoa. Wanakimbia.
Mama Dar es Salaam hajatuma hela.
Kodi ya kichwa. Zile kodi
Nilikuwa sielewagi ile, alafu nimekuwa nikaona kile kitu hakipo, nikasema ile yani nashangaa bibi na babu wako shambani toka alfajiri, wamewahi saa 9 wameshaondoka, tumebaki wajukuu wadogo wadogo, wakifika hawapo.
ilikuwa kodi ya kikoloni ile. Koloni. Wanakimbia. Wamekimbia. Yeah. Hapa wamekimbia, wametoroka.
Sasa ile ndo tunataka kurudi kule au haturudi kule?
Hapana, hapana. Kodi ya mtindo ile haitakiwi.
Okay.
Kodi inatakiwa
Lakini ile kila mtu alikuwa analipa.
alikuwa analipa, lakini watu walikuwa wanakwepa, ndo kama hao. Mimi nakumbuka babu yangu alishajifichaga dalini, sijui. Babangu alishajificha dalini, amejificha. Sasa kodi kama zile hazitakiwi, zinaitwa nonsense tax. Yaani ni kodi ambazo sio nzuri.
Okay.
Kodi nzuri ni ile ambayo hofu kubwa nafanya watu wakimbie na gharama kubwa ya ukusanyaji.
Zinaweka hofu na maendeleo hayatapatikana kwa sababu watu
Kwa sababu wewe kila mtu anazunguka mitaani kote, amepata mtu mmoja, umemkimbia, umemkama.
Na sasa hivi kuna watoto wa mjini utapigwa na kibunda chako.
Unaona eh? Sasa hizo ndo gharama zake. Sasa kodi za sasa hivi ni za kisasa, mtu unajipeleka mwenyewe TRA, unalipa mwenyewe kwa mtandao, unalipa hivyo na unapata hiyo kodi, uone thamani yake.
Ehe. Okay.
Unalipa lakini unaona kuna kitu unakipata. Barabara inakuwa nzuri kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, unasema kweli ninailipa hii kodi lakini ninaona faida zake. Ndio vitu kama hivyo. Kodi za kisasa zinatakiwa ziwe hivyo.
Okay. Mtazamaji, ni bajeti kuu imesomwa hapa ya trilioni 56.49. Tunajaribu kuangalia hii trilioni 56.49 itapatikana vipi, na vitu gani hasa vikichokonyolewa. Kwa hiyo jamani, tujipange Watanzania. Tumeambiwa jana kuna Tanzania nyingine ni hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa fedha akitusisitiza hivyo na zaidi akikazia katika masuala ya amani zaidi na ulinzi na usalama.
Naam.
Hatufiki huko kwa sasa hivi, hebu tuende kwenye kilimo. Waziri wa fedha nilikuwa namsikia anasema kwamba serikali ilikubali Kufanya ruzuku kwenye pembejeo, na hata mkulima kile alichokuwa na kinanunua tayari serikali nusu yake.
Ruzuku. Ndio. Nusu wametoa.
Hiyo inaleta tija gani kwa kilimo cha Tanzania?
Asante sana. Labda nianze kwanza kipaumbele, nadhani tumevizungumza mwanzoni. Vipaumbele vya bajeti ya mwaka huu ni miundombinu cha kwanza, kwa maana ya kwamba tuna railway, nadhani tunajua SGR, wengine wameizungumza hapa na nini, wote tunaijua.
Yes. Inajengwa.
Tuna miundombinu kama ya barabara, tuna miundo. Sasa kumbuka barabara ina uhusiano na kilimo kwa sababu ndio inaenda kufungua kilimo mpaka vijijini kule. Mazao yetu yanaweza kafika mjini, yanaweza kafika kwenye viwanda, yanaweza kafika bandarini na kwenda nje. Nadhani wanaolima parachichi wanajua kule maeneo ya Njombe kule, ndizi, parachichi, wanayolima mpunga, wanaolima walima vyakula mbalimbali vinauza nje.
Yeah, Njombe.
Na Tanzania kwa taarifa ni kwamba ndio nchi inayolisha karibu hizi nchi karibu zote za hapa karibu kabisa.
Za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa hiyo kilimo tunasema ni uti wa mgongo. Na kwa ukweli kama Tanzania tungekitumia vizuri kilimo, tungewekeza vizuri, Tanzania ina uwezo wa kuendelea kukua, kwa maana ya kwamba ajira zitakuwa ni nyingi, pato la taifa litakuwa zaidi kwa sababu ya kilimo. Tuna ardhi nzuri na bahati mbaya bado hatujaweza kuitumia inavyotakiwa. Ndio maana serikali imeweka vipaumbele vya kuiwezesha sekta ya kilimo iweze kukua. Na ndio maana ni moja ya kipaumbele cha serikali kilimo kiweze kukua.
Kilimo.
Hapo utaona bajeti ya kilimo kwa mara ya kwanza karibu miaka 5, 6, 7 hivi, bajeti ya Tanzania ni trilioni 2 nukta karibu 8 imeenda kwenye kilimo kwa sababu ya kipaumbele. Inaenda kufanya nini sasa? Moja ni ruzuku ya mbolea. Mbolea ambayo wanainunua watu kwa mfano kama SCA, mbolea hii unakuta wananunua kwa 70,000 lakini bei halisi ni 150,000. Kwa sababu mbolea nusu nzima.
Kwa nusu nzima serikali imelipia.
Yes, mbolea. Tulikuwa tuna viwanda vya mbolea, juzi kimefunguliwa kiwanda hapo Dodoma. Lakini kuna mipango ya kuanzisha viwanda vingi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kilimo kuna hiyo ruzuku ya mbolea, tuna masuala mengine kama vile viuatilifu. Viuatilifu nafikiri yale madawa yale yanayotumika ya kuua wadudu, unaona kwamba imetolewa nani kodi, wameondoa kodi kabisa pale, unaiona ipo pale wameitoa.
Ya kuua wadudu na nini.
Lakini vile vile kuna utengenezaji wa mabwawa. Serikali wamenunua mitambo karibu 6, 7 hivi ya kununua, lakini kuna kuchimbia maji, lakini kuna ile mitambo ya kutengeneza mabwawa ambayo sasa yale mabwawa sasa ya umwagiliaji ambayo nayo sasa yatasaidia mpaka kwenye nini?
Ya umwagiliaji. Okay.
Mpaka kwenye mifugo. Sekta ya mifugo, Tanzania ni kati ya nchi ambazo zina mifugo mengi katika Afrika. Unaona eh?
Exactly.
Kwa hiyo umwagiliaji kwa miaka mingi tangu uhuru Tanzania sasa hivi ndio tumefika hekta 960,000 ambazo ndio ziko kwenye umwagiliaji. Lakini mipango izifike hekta milioni 1.2. Lakini itakiwa tufike kwenye milioni 3, milioni ngapi? Bila umwagiliaji huwezi kutoka kwenye kilimo. Kusubiri mvua hizi za Mwenyezi Mungu? Hapana.
Ambazo leo zinanyesha, mara zinanyesha sana, mara zinanyesha kidogo.
Leo
Okay.
magara, utengenezaji wa magara kwa ajili ya utunzaji. Kumbuka kwamba tunapoteza zaidi ya 30% ya mazao yetu kwa sababu ya yanapotea kutokana na utunzaji, post harvest loss. Kwa hiyo mazao yanapotea. Kumbuka mazao hapo kuna mpaka matunda ambayo tunayo. Watu wa Tanga kule nafikiri wanakumbuka maembe, machungwa yanaharibika.
Yeah. Kwa Dar es Salaam sasa hivi tuna hali ngumu.
Unaona?
Mpaka tunauliza hivi sasa hivi machungwa yanaenda wapi na embe za Tanga jamani, yanaenda nje.
Yanaenda nje sasa hivi. Sasa hivi yanaenda nje. Yanaenda nje. Hata nyama juzi juzi hapo mliona imepanda. Komoro si wapi nyama, Wanachukua nyama.
Exactly. Wanachukua nyama. Kwa hiyo nchi inafunguka, imefunguka.
Inafunguka, inafunguka.
Aha.
Kwa hiyo wanatafuta ajira, ajira ndio hizo, wakafuge, wakalime hivyo. Na watu wanaenda kulima huko sasa, wasomi wanaenda kulima sasa hivi.
Aha.
Yeah.
Sasa soko la humu ndani lipo, maana tunaweza kila mtu tusiende kama mayai ya Kware.
Kubwa tu. Kubwa.
Unajua ile biashara ya mayai ya Kware. Sasa hivi sijui yameenda wapi yale mayai.
Haya, kwa ajili ya afya sijui nini.
Maana ilikuwa kila mtu yana protini nyingi, tray sijui ilikuwa bei kubwa sana kuliko ya mayai hata ya kuku wa kienyeji.
Yes, yes. Yeah.
Kwa hiyo lakini sasa hivi naona mayai ya Kware biashara kama haipo hivi. Yaani siyasikii hata supermarket nikienda sione. Tunaporudi tena kwenye hichi hichi kilimo cha umwagiliaji na vijana wengi, kuna mradi wa serikali wa BBTA, yes.
Ndio. BBT, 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 yeah.
Umechukua vijana wengi. Unafikiri katika huo mradi yaongezwe maeneo yapi hasa kwa ukubwa? Maana tunaenda kupima ili kuhakikisha kilimo hichi kinaleta tija na ajira, kwa sababu wengi hapa sasa hivi tunatembeza bahasha, ajira hakuna, kumbe huko.
Ajira hakuna.
Ni kwa vipi huu mradi utanuliwe ili hiki kilimo unachosema ni moja ya kipaumbele ilete tija kwa vijana?
Limekuwa ni wazo zuri kwa serikali, ingawa limekuwa na changamoto. Na changamoto inaonekana kwanza ni kama vile vijana hawa wamechukuliwa hawakuandaliwa, lakini wangeandaliwa tangu chuoni kwamba soma, lakini kuna mradi huko hapa, anza kujipanga, unataka kwenda kwenye mazao yapi? Kwa hiyo kuna mazao ambayo kweli kijana anajua akiingia pale muda mfupi anatoka, kwa maana ya kwamba analima na anauza. Mazao kama haya parachichi, mazao kama maembe ambayo yanauzwa nje, ufugaji.
Halafu uvuvi, labda uvuvi kwa mfano sasa hivi watu wana ule uvuvi wa vizimba kwamba unaweza ukafuga samaki halafu kauza, soko liko wazi na kubwa.
Sawa.
Na utashangaa Tanzania, unajua bado tunaagiza samaki nje, inaweza ikakushangaza wakati tuna ziwa Victoria, tuna maeneo ya ufugaji
Sisi tumezoea pia vitu vikitoka nje ndo vizuri, watumiaji sisi. Yaani lakini vijana hapo nakuja, vijana mradi umekuja tayari vijana wapo.
Unaona? Kwa hiyo ndio wapo, ndio, lakini hawajaandaliwa, ndio changamoto ndio hiyo.
Sio hawakuwepo. Yani hatukujua kama huu mradi katika awamu hii ya 6 utakuwepo. Sasa kwenye awamu zingine watu tulikuwa tunasoma soma tu, lakini vijana sasa hivi tuchukulie kule vyuoni watengenezweje ili waje wafiti katika hichi unachokizungumza.
Namna ya kutengeneza, cha kwanza, hawa vijana wenyewe kwanza wachukue vijana wanaopenda kilimo. Kwanza waelimishwe kwamba kilimo kina faida hizi, kuna hiki, kuna fursa hizi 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 hapa.
Tusichukue tu.
Wakishaonyeshwa hizo fursa, wanaopenda wenyewe waanze kujionyesha. Halafu wale wamechukuliwa, wamepewa ardhi, wamepewa vifaa, wamepewa, lakini wengine walizani wangeweza kuwekwa, kwa sababu sasa hivi kuna watu wana mashamba makubwa, wangeweza kuwekwa kule kwa muda. Kaa kwenye shamba hapa, jifunze, uone. Baada ya muda tunakupa eneo lako, tunakupa shamba, tunakupa vifaa hivyo.
Unaanza.
Kwa hiyo waanze hivyo. Kwa hiyo wengine kidogo imekuwa changamoto kwamba amepewa eneo, amepewa kila kitu pale, unaona anafikiria bado anafikiria mawazo ya bahasha yale yale tena, anaondoka vitu kama hivyo.
Yes, maana niliona kwenye vyombo vya habari siku moja ni Lindi nafikiri, wanasema tujapewa posho zetu, mkulima anaanza.
Umeona eh? Unasikia? Anaanza kutaka posho.
Sasa hapo ndo tunapoikwamisha serikali. Mimi nikauliza, kwani kwenye hichi kilimo siku nimesikia kuna kila kitu, na watu wakajadili kwenye grupu moja nilikuwepo, wakasema kuna kila kitu.
Yes. Yes.
Hii ni posho nini? Yeye kujikimu.
Yeah.
Si alime bamia hapo ndo ukulima wenyewe ili api.
Alime auze. Labda angepewa kwa muda mfupi tu, labda muda mfupi mazao akishaanza kukomaa anza kusimama wenyewe.
Na hiyo ilichelewa, so yani ilikuwa inapelekwa, ilichelewa, wakaanza kulalamika.
Yes.
Nikasema sasa ndo hao vijana unaowazungumzia kwamba yani wao wenyewe hawajajiandaa, hawataki hiyo kazi
Kuna shida. Hawajaandaliwa hao. Hawajajiandaa, hawataki. Yaani kama ameenda tu pale kama vile hana kwa kwenda, nitapata allowance hapa, ngoja niende.
apate kitu.
Lakini angekuwa mtu anapenda kilimo mwenyewe, anajua nitaanzia hapa, nitafanya hiki, nitafanya, na awe mvumilivu. Kumbuka hata unayemuona leo mkulima mkubwa, ukimuuliza historia yake utajua amepoteza sana.
Ameshapoteza sana.
Na ufundishe ule ujasiriamali kwamba kuna siku utapata faida, kuna siku utapata hasara.
Okay.
Utaanza hivi, utaenda hivi. Kwa hiyo vitu, kwa hiyo ni kuandaa na kupata watu wa kuwafanya nini, wa kuwaongoza, kuwa guide. Nafikiri tunahitaji kupata vitu kama hivyo.
Kwenye kilimo bwana, watu wengi kuwasikiliza, yani kuna kilimo kama wanakitaka, lakini wao wanataka sana kwenye soko.
Kilimo biashara ile, agribusiness.
Ehe, kwamba mimi nikilima soko lake ni lipi? Ehe, sasa kwenye kilimo ili kiwe bora zaidi lazima tufahamu masoko.
Masoko.
Tunafahamuje masoko kiuchumi?
Kitu cha kwanza kiuchumi, kwanza wanasema usilime kitu chochote bila kujua soko.
Okay.
Yani soko ndo linakuwa la kwanza. Kwa sababu tunasema hivi, chochote unachozalisha uwe unajua utauza wapi. Na unapozalisha ujue kuna hitaji. Ni kitu kama hicho. Kwa mfano mimi nazalisha kitabu kama hiki, najua kuna mahali kinahitajika, kuna mtu anahitaji kwenye ofisi, kwenye mashule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kabla ya kuzalisha inatakiwa ujue soko kwanza. Na masoko yapo na watu wapo. Sasa hivi bahati nzuri tuko kwenye dunia ambayo ni ya utandawazi.
Kwa hiyo unaingia.
Unaweza ukalitazama soko kwenye mitandao mpaka bei zipo kwenye mitandao. Yaani sasa hivi bahati nzuri kila kitu kipo. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa kabla ya kulima, jua soko. Jua nani soko liko wapi, soko lina mahitaji gani, kwa maana ya zile vigezo, standards, quality, sijui vitu kama lazima ujue. Kina nani wana nini, changamoto ni zipi, faida ni zipi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mitandao hapa.
Okay.
Nadhani soko ndio kitu cha kwanza.
Kuna kitu kimoja nakiona kwenye mitandao ambacho mimi mwenyewe pia nitamani nifanye lakini haiwezekani. Kuna watu anahitaji tani 5,000 za parachichi au tani 5,000 za passion za kusafirisha nje na anazihitaji azipate kwa mwezi.
Ndio. Yes.
Kwa kilimo ambacho tukuwezesha mtu mmoja mmoja, especially vijana, je, kuna haja ya kufanyika kitu gani ambacho kitawezesha kusupply tani 5,000? Kuna watu walikuwa tunalalamika kuku wanatoka South Africa, hao wa kisasa, lakini kuna mtu akaniambia kwamba hapa hapa ndani ukitafuta au kuku upate kuku hata 1,000 tu kwa siku, kila siku hupati humu ndani.
Huwezi kupata hata mayai, huwezi kupata.
Exactly. Sasa tunatokaje hapo? Yani na hiyo ndo, yani mimi nikiangalia kwenye masoko kama juzi kuna mtu anataka tani ya parachichi, kuna mwingine tani ya 5,000.
Ya, tani parachichi, muhogo, embe
Na anataka kwa kila mwezi.
kila mwezi.
Sasa kwa hapa kwetu tunatokaje kwenye eneo hilo? Yani hapo ndo soko lenyewe la kimataifa alafu.
Yaani hilo swali ni swali zuri kwa sababu nikupe story moja kifupi. Kuna wakati tulizunguka kwenye hii migodi yote, unajua Tanzania tuna migodi mikubwa mikubwa sana hapa ya dhahabu, iko mitano sita, vitu kama hivyo. Tukazunguka pale tukawa tunawauliza, hivi inakuwa kwaje mnanunua mayai nje? Inakuwa kwaje mnanunua nyama nje? Wakatuambia, sikiliza, tulitoa tenda hapa. Watu wakajitokeza wa Tanzania wakasupply sana sana miezi 3 tu mayai na nyama, wameshindwa baada ya hapo. Kwani inakuwaje hiyo kitu? Tatizo nchi yetu sio kwamba masoko hayapo. Masoko yako huko nje, ndani ya Tanzania yapo kwenye masupermarket. Shida ni ule uzalishaji bado ni mdogo mno. Swali lako sasa, tunatokaje? Mimi juzi juzi hapa miaka kama mwaka jana hivi nilifanya kazi na NGO moja ya kutoka nje. Walichokifanya wao, wametafuta wazalishaji. Kwa mfano mzalishaji wa humu ndani ambaye amekuwa akifanya uzalishaji labda mafuta ya kupikia kama haya ya alizeti, au pengine anazalisha sembe au anazalisha mchele huu, ana soko liko soko nje, lakini shida yake yeye hana mashine za kuzalisha, hana uzalishaji wa kutosha, labda kupata hizo huo mchele wa kutosha au labda parachichi ya kutosha wa viwango vinavyotakiwa ili apeleke kule nje, kwa sababu soko lipo.
Wa humu ndani. Tena wa viwango.
Walichokifanya wao, hiyo NGO, walichokifanya wao, wamemtafuta huyo, wamemhakikisha kwamba wanamuunganisha na wakulima walioko vijijini. Hicho ndio kinachotakiwa sasa. Vikundi kule kule vijijini wametengeneza vikundi vinazalisha. Hivyo vikundi vinapewa huduma zote, vinapewa mbegu, vinapewa madawa, vinapewa elimu, vizalishe vya kutosha. Huyu hapa tayari ana kiwanda cha kuzalisha, cha kuwaunganisha wale na kusanya yale mazao, akishakusanya anapeleka kwenye soko lake. Na of course wamemsaidia huyu mzalishaji afanye nini? Aweze kufikia vile viwango kwamba anajisajili TRA. Kwanza anasajili BRELA kama kampuni au taasisi, anasajili TRA kwamba ni mlipa kodi, anasajili na wale wadhamini wote kama OSHA, BRELA, TBS. Kwa hiyo anafikia vile viwango ili kule nje aweze kuuza na soko lile alipate. Kwa hiyo uzalishaji umeongezeka. Tunachotakiwa sisi ni kuwawezesha hawa wazalishaji ambao ni hawa wajasiriamali, unganisha na wakulima vikundi kule, vikundi wape kila kitu, mzalishaji mpe kila kitu, soko lipo, halina shida na hela itarudi.
Okay. Na hela itarudi. Niliiona Pemba, nikifika Pemba kwenye zao la mwani, kuna kiwanda kiko pale cha binafsi, lakini kile kilikuwa eneo la Pemba Kusini huku.
Yes. Mwani. Exactly. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ilichukua tu, nilikuta wakulima wachache wa zile zao la mwani, wanawapa mwani, wanawapa elimu, wanawapa mbegu, ehe, na wao wenyewe baadaye wananunua wao, wao ndo wanauchakata, wanasafirisha.
Ndio. Ndio. Yes. Mbegu, madawa. Wow. Sawa sawa.
Ehe. Sasa kila kitu kipo, lakini kwa wakulima wale ikawa changamoto yao, wanaona kama mwani unanunuliwa kidogo.
Kwa kila kitu kipo.
Nikauliza, lakini si mmewezeshwa kila kitu?
Bei ndogo.
Kubalini hicho hicho, na wewe unachakata chakata, baadaye unaachana na anayekupa, si ushajua njia.
Ukishakuwa.
Ukishakuwa unaachana naye, yes, ndo.
Yes, yes. Na wao walikutana na changamoto. Sasa hiyo ndo changamoto ya huu mfumo, kwa sababu walikuwa wanatumia kitu kinaitwa contract farming, kilimo cha mikataba. Changamoto yake ndo hiyo.
Ni bora serikali iingie hapa.
Ingie. Kwa hiyo serikali kama kuna mahali walitakiwa wawezeshe ni huko kwenye vikundi, na hawa SME unawawezesha, ukishawawezesha huyu namuunganisha na huyu namuunganisha na soko. Yaani hapo kilimo chetu kingekuwa vizuri.
Natumaini kwa sababu kimewekwa kama ni moja ya kipaumbele katika hii bajeti na masuala ya ufugaji zaidi, najua hapa tutatoboa.
Kipaumbele ufugaji tu madawa na of course yameanza kuzalishwa mengi. Mfano ARV imekuwa ni changamoto. Ukiangalia madawa kwa ajili ya ukimwi na kifua kikuu na magonjwa mengine, unakuta dawa nyingi zilikuwa zinapewa na wafadhili na wamejitoa.
Agizwa wafadhili.
Kwa hiyo tulikuwa na gap karibu milioni 500 kama 80, lakini serikali imeibeba. Ndio maana tunaona bajeti iliyokuwa sasa hivi wameongeza kidogo kodi kwenye baadhi ya vinywaji vya kutoka nje, baadhi hata kwenye simu kidogo imeongezwa pale kidogo pale. Kwa hiyo imeongezwa kidogo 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 ili tufidie hapa. Tumetoboa wenyewe. Kwa hiyo tunaenda. Haina shida.
Tunaenda hii tunatoboa.
Tunaenda. Hii tunatoboa kwa sababu tumeongeza kidogo kidogo, na ndio maana bajeti yetu tunakuta asilimia 67 ni hapa hapa ndani.
Hii tunatoboa. Na ndio maana waziri wa fedha alituhakikishia hakuna Mtanzania bado mchumi hapa anakazia, hakuna Mtanzania atakayekufa kwa kukosa dawa za malaria, ARV na vitu vingine, tutapambana.
Ndio mwelekeo unaotakiwa. Hakuna, inawezekana, inawezekana. Inawezekana, inawezekana. ARV.
Na ndio maana kumbe katika bajeti hii utegemezi wa bajeti umeshuka.
Umeshuka. Umeshuka, umeshuka.
Umeshuka. Na tukija pia katika kiwango cha umaskini, umesema kuanzia miaka 90 mpaka sasa hivi kiwango
Kimeshuka.
kimeshuka cha umasikini, yani tu kwamba utajiri Si matajiri.
Kimeshuka. Una.
Kwa jinsi gani? Yaani huu mchakato umefanyikaje? Hebu kiuchumi tupitishe hapo.
Asante sana. Ilivyo ni kwamba ukiangalia Umoja wa Mataifa wana viwango vyao ambao wameviweka kama viashiria vya kupima umaskini.
Yeah.
Uko wa aina mbili. Ya kwanza wanaita ule umaskini wa kipato. Ehe, ile basic needs, nafikiri mahitaji yale ya msingi yale kwamba uwe chakula, mavazi, nini sijui, uhakikishe kwamba unayapata yale.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Tanzania sasa hivi kwenye basic needs na kwamba umeshuka sasa hivi tuko kwenye asilimia 26. Lakini kwenye umaskini wa chakula, yani kuna watu wanakosa kabisa chakula, milo ile mitatu ambayo imetolewa kama kigezo kwenye shirika la afya. Ule sasa kwa Tanzania kwa kweli ndio tuko chini zaidi, tuko asilimia 2 sijui 3. Kwa hiyo tuko vizuri. Isipokuwa changamoto ndio ule wa mahitaji yale ya nani, umaskini ule wa basic needs umeshuka sana sasa hivi kwenye asilimia 24 20 kitu kama. Kwa hiyo kitu kama. Kwa hiyo ukiangalia miaka ya nyuma tulikuwa asilimia karibu 45, lakini umeshuka umeshuka umeshuka. Lakini tunatakiwa kuwa mahali pazuri zaidi kwa ukilinganisha na rasilimali tulizokuwa nazo. Unaona kabisa tunatakiwa kuwa zaidi ya hapo. Na pengine tuna changamoto, tunajua sekta isiyo rasmi ipo nafikiri ni kubwa sana. Ina maana kwamba hata takwimu hatuna. Kwa hiyo ina maana kwamba kama hii sekta tungeiangalia vizuri, unaweza kukuta hali halisi ni bora zaidi kuliko hivi.
Ni bora zaidi.
Lakini bado tuna changamoto. Watu wanasema mifukoni hakuna pesa. Uchumi unakuwa lakini kwa
Yes, kwamba Watanzania tunaishi, wapo wanaoishi chini ya $1. Kuna mwalimu wangu wa uchumi wakati nasoma akasema hizi takwimu basi tutufundishane, lakini sio kweli.
yes. Yeah.
Mtu mama anapika vitumbua pale, hayuko kwenye mfumo, ila mama anauza vitumbua, baba anapandisha mifuko ya simenti kwenye magari na kila mfuko shilingi 1000 moja au 500 500, ameshapata 30,000 kwa siku.
Kwenye magari shilingi moja moja.
Wewe unamwambiaje kwamba anaishi chini ya dola?
Kwa siku. Ndo hapo sasa.
Nikasema sasa ndo kurasimisha.
Au kuna wenzetu wale Wasukuma au wenzetu wa Masai wako wanachunga ng'ombe huko kijijini, yani yule hahesabiki kabisa.
Exactly.
Lakini kazi ya kuchunga ng'ombe ni kazi.
Ehe. Na ng'ombe mmoja milioni 1.5, milioni 2.
Ng'ombe mmoja akimuuza, umeona huyo hahesabiki kabisa. Kwa hiyo hizi takwimu ni takwimu, lakini ukiziangalia kiuhalisia unakuta hapo kuna changamoto. Takwimu ndo zinatuchanganya.
Kumbe tungekuwa tuna takwimu za bara la Afrika pia na la nchi.
Hapo ndo changamoto.
Yes. Na kitu kingine wamesema uwekezaji uliofanywa kwenye bandari umeongeza mapato, na hii ni kwa muda mfupi tu.
Ndio. Ndio.
Bandari yetu hii ya bandari kwa ujumla.
Bandari kama hiyo ya Dar es Salaam, ya Tanga unaweza ukaona sasa hivi
Ehe. Sasa ya Tanga pia, na pia kuna maboresho hata kule Tanga ya upanuzi, tunajua bomba la mafuta kule nakuja, hii itakuwa meli kubwa kubwa zinatakiwa zipaki pale.
maboresho Tanga, yes, yes. La mafuta. Kuna ya uvuvi, kumbuka kuna bandari ya uvuvi. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuwa na bandari ya uvuvi Kilwa Masoko ile.
Bandari ya uvuvi Kilwa Masoko ya nani, bandari wanasema ile ya asili.
Kilwa Masoko ya asili. Kwa sababu kuna mameli makubwa huwa yanakuja kwa ajili ya kuja kuvua huko bahari deep sea kule.
Ehe.
Lakini hatukuwa na bandari yoyote ya nani ya uvuvi.
Ya, okay. Hapo basi kwa mantikio kwenye bandari patatutoaje na ili ongezeko la makusanyo ya kama trilioni 1 na zaidi, ongezeko lake litatutoaje kwa kutumia bandari?
Lakini ndio. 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 Asante. Nadhani tunajua bandari ndio ndo lango. Na kama nilivyosema mwanzoni, karibu 50% ya mapato ya nchi hii yako pale bandarini kwa sababu ya ile ushuru, bidhaa zinazokwenda nje na zinazoingia zinapita pale. Kwa hiyo pale kwanza kuna ushuru ambao serikali itaupata pale kutokana na bidhaa zinazoingia Tanzania zinalipa kodi, zinazotoka nje na kodi ziko karibu 4 5 kitu kama hicho. Mafuta yanaingia pale. Kumbuka kuna mafuta Tanzania inapitisha bidhaa za nchi karibu 8 hapa. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo kimsingi Mwenyezi Mungu ametujalia mno.
Okay.
Tuna mabandari na vitu. Kwa hiyo kuna bidhaa zinapita pale, kuna ajira zitapatikana pale, lakini vile vile ajira za moja kwa moja, lakini na zile ambazo sio za moja kwa moja.
Sio za moja kwa moja.
Kina mama ntilie watauza nani pale chakula sijui kwa watu walioko bandari, magari, malori yanayekuja kutoka Zambia, Malawi sijui hivyo, mahoteli watauza pale chakula, mahali pa kulala hivyo. Kwa hiyo unaona ule mnyumbuliko wa nini wa mapato wa kazi mbalimbali zitatengenezwa pale kutokana na nini? Kutokana na bandari. Uwekezaji ule unaowekwa pale unaleta vile vile mapato. Watu, kampuni watatoa huduma mbalimbali pale, huduma za utoaji mizigo, usafiri, malazi, sijui hivyo. Kwa hiyo bandari kimsingi ni lango la nchi, linatengeneza ajira, linatengeneza mapato, lakini vile vile linaongeza vile vile bidhaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu maisha yataboreka pale.
Okay. Maisha yataboreka.
Hata wenye ardhi pale, ardhi ya pale itapanda kama unavyojua.
Yes. Yes. Na kwa upande wa SGR kwa muda mfupi abiria milioni 2 sio mchezo.
Ndio. Sio mchezo. Kwa miezi karibu 5 sio mingapi.
Na hii ni sehemu fupi. Sasa unaweza ukatuambia kama SGR ikitoka Dar es Salaam to Mwanza ikikamilika ikawa inafanya kazi, tutaingiza mapato kiasi gani?
Fupi tu.
Asante. Yaani mimi niseme ni kati ya mfaidika wa SGR kwa sababu kuna kati nafanya kazi Dodoma, nafanya kazi Dar es Salaam.
Ala.
Natoka asubuhi Dar es Salaam saa 4 niko, saa 3:30 niko Dodoma. Kwa hiyo naenda kufanya kazi. Kwa hiyo kuna masaa pale, kwa sababu kumbuka kwa basi nilikuwa natumia masaa 9. Saa hizi natumia masaa 3.5 tu.
Tatu.
Kwa hiyo maana yake haya masaa yaliyoongezeka nafanya kazi. Kwa hiyo naenda kufanya kazi Dodoma, narudi Dar es Salaam hivyo. Na wabunge juzi wakawa wameomba, wasema ikiwezekana watu wafike saa 1:30 Dodoma. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna uwezekano wa mtu kuishi Dar es Salaam kufanya kazi Dodoma.
Dodoma.
Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo familia na vitu kama. Kwa hiyo unaona kwamba uzalishaji unaongezeka, kwa hiyo watu wanasafiri, uzalishaji unaongezeka, bidhaa zinaenda mapema zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kodi tunapata kodi pale, kazi zinaongezeka. Dodoma sasa hivi watu wamepata kazi kwa bajaji, bodaboda, sijui unaona, kwa sababu abiria wameongezeka. Kuna watu sasa hivi anaenda Mwanza, anapanda treni SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, Dodoma anapanda basi kwenda Mwanza.
Mpaka Dodoma, Dodoma ana basi.
Ndio kuna biashara pale zimeharibika kidogo za mabasi, lakini wametengeneza biashara nyingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna ajira zimeongezeka pale, mapato yanaongezeka hapo kwa muda mfupi. Sasa ikiongezeka kwenda Mwanza, unaweza ukaona Mwanza tunaweza ukaona tunatumia masaa 7. Kwa hiyo masaa mengine yanayobaki yale unaweza ukatumia kwenye uzalishaji. Mapato yataongezeka, uzalishaji utaongezeka kwenye ule muda wa ziada, lakini binadamu of course maisha yanaboreka kwa sababu unakuwa na muda zaidi wa kupumzika na vitu kama hivyo, na usafiri wa uhakika.
Kupumzika na usafiri wa uhakika.
Yeah.
Kabisa kabisa. Hongera sana. Kumbe mwenzetu SGR ni kama daladala.
Asante sana. Sana. Mimi ni mfaidika kwa kweli, yani ni mfaidika mno hapa Morogoro na uchoki kwa kweli, uchoki.
Hongera sana na hauchoki. Yes. Na kwa kumaliza hivi ni kati ya vitu ndivyo vidodosa dodosa afya tumegusa, lakini kuna eneo la usafirishaji ambalo bodaboda imeshuka.
Ndio.
Ni usajili 170,000 hivi.
Ni kwenye usajili, ada za usajili.
Hii itaongeza ajira kwa vijana au ita promote kitu gani?
Ukiangalia kwenye bodaboda kwa haraka sana unaona walikuwa na vitu viwili. Cha kwanza kulikuwa na ile ada ya usajili. Unaponunua bodaboda kuna ile kodi unailipa, kwa maana kwamba si imeagizwa kutoka nje, kuna zile import duty unalipia na ada za usajili zinalipiwa pale, lakini kuna mapato ya kila mwezi. Sasa shida ilikuwa ni kuwapata wale watu wa bodaboda kila mwezi alipe mapato yake. Unajua mtu wa bodaboda kwa siku anaweza kaingiza 20,000, 25,000. Mimi kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza wa hawa wa makampuni ya usafiri, siwezi kulitaja hapa.
Au zaidi.
Anakwambia mimi napata karibu 70,000 kwa siku, lakini halipi kodi yoyote ya mapato.
Okay.
70,000 inaweza kazidi mapato yangu mimi ya mshahara ya mwezi, lakini halipi kodi yoyote.
Halipi kodi.
Na TRA walikuwa wanapata shida na serikali kukusanya hiyo kodi. Kwa hiyo wameamua kuiondoa hiyo kodi ya mapato kila mwezi, wameiingiza kwenye usajili. Kwa hiyo kwenye usajili atalipa 170,000, kwa hiyo tayari kabisa atakuwa amene, kwa sababu anajua ile bodaboda sana sana maisha yake ni miaka 3. Kwa hiyo tayari wameiondoa kwenye mapato ambayo angelipa labda 10,000, 15,000 kila mwaka kama kodi ya mapato, lakini wameiingiza kwenye nani. Kwa hiyo serikali itakusanya hela nyingi sasa
Kupitia bodaboda.
bodaboda na bajaji sijui na guta sijui na nini sijui, kuliko ile ya mwanzo ambayo unahangaika na watu hawalipi kodi ya mapato.
Mnatafutana.
Mnatafutana.
Yeah. Kuna kipi ambacho sijakiuliza hapa katika dodoso zangu ambacho unapenda kutushirikisha hapa tukiwa tunamalizia?
Asante. Kikubwa ambacho mimi ningetamani ni kuhusu fursa. Nchi yetu kama tunavyosema ni nchi ambayo kimsingi na fursa nyingi. Yaani ukienda kila sekta, utalii, kwenye utalii kuna fursa nyingi ambazo mimi ningetamani pengine watu tuzitumie vizuri hizo kwenye utalii.
Okay.
Utalii na Tanzania ni nchi ambayo ina vivutio vingi sana. Hata ukienda Dar es Salaam hapa watu wachache sana.
Wenzo, utalii, tukisikia utalii ni sisi kwenda kuangalia wanyama au utalii unauzungumzia kwenye namna ipi?
Kuna utalii sasa hivi wanasema hata ule wa vyakula.
Ala.
Nataka niende kule kwenu kama ni Mwanza si wapi nikajue vyakula vya kwenu. Ukiutangaza huo mimi nakwambia kuna watu watakuja. Utalii sasa hivi labda unakwenda kuangalia namna mnavyoishi.
Kama kile alichofanya RC Makonda kule Arusha.
Exactly.
Ile ilikuwa ni aina yake. Yaani watu kwanza wakasema iwe inafanyika kila mwezi.
Umeona ni ubunifu kama huo. Umeona hapo? Kwa hiyo maanake hapo kuna utalii kama huo.
Ala.
Hata mtu kuja kuangalia maisha watu wanavyoishi kuanzia asubuhi mpaka jioni, mama kule vijijini anaishije, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna sekta hizo bado. Dar es Salaam hapo ukimuuliza mtu hivi ni maeneo gani ya kiutalii Dar es Salaam hapo, wachache sana wanaweza kukwambia.
Hajui.
Lakini hizo zote ni pesa. Hapo bandarini mimi kuna nchi niliikuta hapo bandarini kuna watu wanafanya biashara ya kuwazungusha tu watu hapo bandarini, ujue lile eneo la bandari, eneo la Dar es Salaam hili kuwazungusha. Hizo biashara zipo, kitu kama hicho. Kwa hiyo tuna sekta kama hizo.
Okay.
Kuna uvuvi, kuna ufugaji. Sasa hivi wanakuja wenzetu kama Wakomoro, wa Mauritius, wanahitaji nyama kwa wingi.
Kuku, mbuzi, kondoo.
Kuku, mbuzi, ng'ombe, sijui nini, yani ufugaji, kondoo. Ndio maana uliona kuna wakati nyama zimepanda, hata sasa hivi zimepanda kidogo, hata samaki sijui nini, mahitaji Imesimama 10,000.
Nyama imepanda, imesimama. 10,000, yani ukikuta na 10,000, 9,000, 12,000.
Kwa hiyo mahitaji ni makubwa makubwa mno. Kwa hiyo watu wakaamua kuingia kwenye ufugaji, soko lipo, soko lipo. Sasa changamoto ndio hiyo sasa, kuchangamkia hizo fursa. Kwa hiyo kidogo ukiangalia na Afrika Mashariki wenzetu wanatuona kama kidogo tumelalala usingizi, kwa sababu Tanzania anasema is a sleeping giant, kwamba una jitu likubwa lakini limelala usingizi kama Lakini kwa upande wa serikali tunasema, kwa mfano wenzetu wa Kenya sasa hivi wameingia huku, wanasema huku chini kabisa huku kwenye mitaa huku tuhakikishe kila mtu anachangia kidogo kidogo, tutengeze mifumo mizuri ya kukusanya mapato.
Kama pilipili hoho.
Wewe mwambia tu mtu kidogo kidogo, usimtake hela nyingi, hela kidogo tu, 2,000 3,000 achangie.
Kwamba 1,000 kwa mwezi.
Wewe unafikiri kuna mtu atakataa? Wala atakataa. Atalipa mwenye nyumba, mwenye jengo, mwenye kabiashara kidogo. Ukiweka kodi kubwa, watu wataona ni kero hiyo. Kwa hiyo kwenye serikali waboreshe makusanyo ya kodi huku chini kabisa kwenye biashara vidogo vidogo, mazingira madogo. Na nimefurahi waziri amesema hakutakuwa na kufungia fungia biashara. Natamani hilo TRA na halmashauri walisikie hilo, waende huku chini wakusanye kodi kidogo kidogo tu, ili kila mtu achangie, mambo yatakuwa mazuri.
Yeah.
Lakini na sisi fursa.
Kwenye mitaa huku naona ukisikia TRA hao watu wanafunga. Hivi hiyo inatokana na nini?
Kwa nini watu mara nyingi? Kwa sababu shida ni hizo mifumo yetu ya kodi. Wengi unakuta kwenye hizo biashara hawana leseni. Leseni ukiangalia ni kodi kubwa.
Ala.
Utawala uliopita huko nyuma leseni ilikuwa ukilipia mwaka mmoja mpaka baada ya miaka 3. Sasa tumerudisha kila mwezi.
Enzi ya Mkapa.
Yes.
Ah, okay.
Sasa hivi ni kila mwaka. Kwa hiyo wewe katu leseni ndogo tu kwa ajili ya udhibiti. Leseni labda 5,000, 10,000 hivyo. Halafu kodi weka ndogo. Hakutakuwa na kufungia, watu watachangia kidogo kidogo, watachangia kwenye mfuko, utaona mfuko unaongezeka. Kwa hiyo hapo nadhani tunatamani tufanye upande wa serikali na sisi wenyewe tuchangamkie fursa.
Okay.
Tuna fursa nyingi kwenye nchi yetu.
Yeah. Na sisi wenyewe tulipe kodi, tusiwe tunalalamika.
Tulipe kodi. Na mimi ningetamani ianzie kule juu, waziri asimame pale aseme mimi mwaka huu nimelipa kodi kiasi hiki hapa.
Ah, kuwa una promo, yani tufanye promo.
Yes. Promo kabisa, waziri anasimama, mimi anaona yani nchi za wenzetu kukosa kulipa kodi ni kosa kubwa kuliko unavyofikiri. Na mtu anajisikia fahari.
Na ndio maana wamepiga hatua.
Yes, anajisikia fahari kulipa kodi. Nimelipa kodi hii hapa.
Sisi hapa lazima tukimbie juu ya dari kama mzee.
Yes. Asante sana.
Mr. Mbilinyi, mimi ni kushukuru sana na tutaalikana tena.
Asante sana.
Hii bajeti wanaenda kuijadili huko, ikishajadiliwa pale kuna kitu pia tutakipata.
Asante.
Hata hapa tumedodosa dodosa tu ili mradi tupate walau uchambuzi kidogo baada ya kusomwa bajeti ya trilioni 56.49 ambayo waziri wetu wa fedha Dr.
Ndio. Mwigulu.
Mwigulu Lameck Nchemba ametusomea siku ya jana.
Ndio.
Ehe, ametusomea na ni bajeti za Jumuiya ya Afrika Mashariki zote.
Ndio.
Kwa wenzetu labda hapo ndo sikugusia, wametupita kwa chochote
Ndio. Kwa mfano Kenya ndo kama ninavyosema, nimetoa mfano Kenya wameingia huku chini kabisa kuhakikisha kwamba huku hawajasiriamali.
chini. Rwanda
Rwanda nao Rwanda kama unavyojua wako ni nchi ambayo utalipa.
ni lazima utalipa.
Wao hawana hiyo kitu, na kila mtu ni mwaminifu wa kulipa hiyo kodi, hawana ujanja kwa usimamizi.
Okay. Uganda,
Uganda nao hivyo hivyo, Uganda nao huku chini nako wamehakikisha kwamba ni nani, lakini nchi nyingine nchi nyingine kidogo hali sio nzuri, kama Sudani, kama nani, Kongo nao wana changamoto ya kukusanya rasilimali wao, na vita ile imekuwa ni changamoto kidogo.
kwa hiyo tushuke chini. Sikufuatilia Kongo kidogo, nimeona hizo rasha rasha.
Lakini tukiingia huko chini ni vitu kama vile wenzetu ndio vitu kama hivyo. Lakini nchi ambazo karibu zote zinafanana fanana kwa maana ya changamoto na vitu kama hivyo.
Aha.
Lakini Tanzania ndio wenye rasilimali nyingi. Kwa hiyo sisi na tunawalisha hao wote kuhusu amani.
Ni mara nyingi. Na kuhusu amani pia.
Yaani mtaji wetu mkubwa Tanzania ni amani. Ndio maana unaona viwanda vingi, uwekezaji unaongezeka kwa kasi sana kwa sababu ya hali ya amani. Tuitunze hiyo kama alivyosema waziri.
Yes. Waziri jana amezungumza tuna Tanzania kwa uchungu.
Nimezungumza sana sana kwa uchungu. Tuitunze hii amani.
Na ile watu wasichukulie poa.
Poa.
Kikinuka, yani unaona kwa wenzetu Gaza, unaona kwa wenzetu Kongo tu majirani hapa Sudani Kusini, Sudani.
Kongo. Hata Kenya mwaka jana tuliona ile.
Ihi. Kwa hiyo Watanzania kitu kikubwa, ili haya yote yaliyozungumzwa kwenye bajeti, miundombinu, kilimo, afya, tusirudi nyuma, uchumi wa kati wa juu, mwaka huu sisi lazima tutoboe.
Usalama. Amin.
Na kwa mujibu wa mchumi pamoja na waziri wetu wa fedha, hii trilioni 56.49 tutatoboa.
Tutatoweka.
Kwa niaba ya timu nzima ya production ikiongozwa na Emmanuel Paul, mimi naitwa Belinda Semtandi. Endelea kuangalia majadiliano na vipindi vingine pamoja na habari kutoka hapa SAT Media. Asante.